Naam, mtazamaji wa Gel TV, bado tupo na makundi ya familia mbalimbali ambayo kwa siku hii hapa ya leo wanafunzi wanaelekea kule nchini India kwa ajili ya masomo yao ambayo sasa wengi wamesoma online, lakini siku ya leo wanakwenda kule vyuoni sasa kusoma physically. Na niko na familia hapa. Mama, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani na ni mzazi wa nani?
Naitwa Rosie George, ni mzazi wa Adela Illuminata Ngambeki.
Unajisikiaje leo mama?
Kwa kweli nina furaha ya ajabu, ni ndoto inayotimia. Manake tumesubiri kwa muda mrefu. Ni matarajio, ni ahadi ambayo nilimwahidi binti yangu kwamba akifanya vizuri ataenda kusoma nchi atakayochagua. Fortunately amefanya vizuri, tukafanya procedure za kupata chuo. Bahati nzuri tukakutana na watu wa Global, wakatupa hiyo nafasi na tukaweza kupata nafasi kama tulivyokuwa tumekusudia. Yani wametutimizia ndoto ambayo tulikuwa tukiota kwa muda mrefu kwamba one day mwanangu anaweza akasoma chuo cha nje, na kweli Global wamefanya huo muujiza.
Ulitamani asome nje ya nchi kwa sababu ya jinsi ambavyo labda ulimuona kuna kitu alikuwa nacho. Unaweza kutuambia ni nini hasa kilikushawishi mpaka kumwahidi yeye kusoma nje ya nchi?
Uthubutu. Yuko persistent na ana courage na determination. Yeah.
Unamtegemea mtaalamu wa aina gani?
Namtegemea mtaalamu wa maabara atakayekuwa na uwezo wa kuwasaidia Watanzania kufanya vipimo, kutengeneza vifaa vya maabara, na hata ikiwezekana kama anaweza hata akafanya dawa za Kihindi, kama itawezekana akasoma kozi zinazohusiana na dawa za Kihindi. Yeah.
Naamini ni mfamasia, inawezekana chuo anachoenda kina mahospitali, ataiba teknolojia mle ndani hata kama asipofundishwa.
Ni kweli. Na yeah, najua anaweza hilo kwa sababu she is determined to do that. Yeah.
Labda nyumbani kuna mfamasia yoyote?
Nyumbani hakuna mfamasia, lakini mimi mamake ni mwalimu wa chemistry na biology.
Nilijua tulikuwa naitafuta hiyo. Kwa hiyo nategemea mtaalamu wa masuala ya maabara na vitu kama hivyo.
Exactly.
Labda tumsikie na yeye. Habari yako?
Salama.
Naam, wewe kwanza leo unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Yani I was waiting for this day kwa muda mrefu na imefika. Najisikia yani kuna kitu kimetoka, yani moyo umeacha kuwa mzito. I'm very happy. Yani hivyo najisikia vizuri sana, yani I feel good kwa kweli, sababu nimeisubiri siku for a long time, yani ni kama karibia miezi 3 since November, lakini sasa imefika. Global amenisaidia kutimiza ndoto yangu and I'm very very happy.
Wewe umesikia maneno ya mama. Je, utatuibia ujuzi ule utuletee nyumbani?
Bila shaka hiyo ni kitu ambacho naahidi nitajaribu kadri ya uwezo wangu, nitakifanya. Nitakuja kuisaidia Tanzania yangu, nitakuja kutengeneza vifaa vya maabara, kutengeneza dawa, kupima magonjwa mbalimbali. Ya, nitakuja kuleta wonders short.
Tutengeneze makemikali, mama afundishe shuleni.
Ndio.
Unawaambia nini Watanzania? Unawaahidi nini? Lakini vile vile pia familia.
Nashukuru familia yangu kwa kweli kwa kunisupport kwa hichi kipindi ambacho kilikuwa very hard for me, kwa sababu kwanza ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusoma online classes, lakini kwa uwezo wa Mungu nimejitahidi, nimeweza mpaka sasa hivi nimekuwa familia, naweza kusoma mwenyewe bila msaada wa mtu, naelewa. They have been there with me all the way, kwa nawashukuru sana. Pia ninawashauri wanafunzi wenzangu ambao wamekata tamaa kwamba labda hawataondoka sasa hivi au nini, they will leave soon, kwa sababu hata mimi pia nimesubiri for a very long time, lakini siku imefika naondoka. Na wale ambao wanaona kwamba because of the COVID-19 hawawezi kuondoka, wasikatishwe tamaa, waendelee kusoma, wafikie criteria ya kusoma vyuo vya nje ili wa apply. I believe Global watawasaidia vizuri, wataweza kutoka kwenda kusoma vyuo vya nje.
Wewe ulisoma shule gani hapa Tanzania?
Kwa O level nimesoma shule inaitwa Pandahill, ipo Mbeya, na kwa A level nimesoma shule inaitwa Ashira, iko Moshi Marangu.
Pandahill tumetoa TO pale.
Yeah, kwa kweli mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu our headmaster was always talking kwamba oh, nataka, lakini wamemtimizia ndoto yake. Yeah, he's very happy, na sisi pia kama alumni tumefurahi pia.
Unawaambia nini sasa vijana wa Pandahill?
Wasome, wasome sana. Kwa wale ambao wanataka kuishia form 4, wanakuja Global, watasoma, vyuo vipo vya kusoma diploma za vitu tofauti tofauti, waje tu Global, watawasaidia, everything will go smoothly. Kwa wale wanaotaka kuperceive kwenda kusoma A level, na wenyewe wasome kwa bidii wafaulu. The criteria are not that hard. Kwa wasome tu kwa bidii, waje Global wawasaidie, everything will go smoothly, wataweza kusoma nje.
Umeiongelea sana Global, unasisitiza sana watu waje Global, kila kitu Global. Global wamekufanyia nini?
Kwa kweli wamenisaidia sana, kwa sababu ningekuwa mimi kama mimi bila wao, kwa kweli ningekuwa nimeshakata tamaa, kwa sababu kila siku ni corona, hautaenda, watu wanakukata moyo, wewe utaendaje na corona na kila kitu, lakini they gave me that courage kwamba you will go soon. Kwa usiwe na shida, wewe soma, sisi tutakufanyia kila kitu kingine, wewe kazi yako ni kusoma tu. Kwa hivyo
Ulianza wapi na Global?
Nimeanza from kuanzia nilipomaliza form 6 wakati matokeo yametoka. Mimi nilichelewa ku apply. Nili apply baadaye sana, baada tayari intake ya September inakaribia kuisha, lakini nikafanyiwa hiyo admission, nikapata chuo, nasoma chuo cha Lovely Professional University kiko Punjab. Wakanisaidia kupata passport, wakanisaidia kutafuta visa, wakanisaidia jinsi ya kuregister kuingia classes, ile training ya jinsi ya kusoma vipindi vya online. Actually, yani ile kitu ningekuwa mimi kama mimi ambaye sijui chochote, kwanza ningechanganyikiwa, yani ningeona everything is complicated, lakini nimeweza. It's because of them, kwa sababu they were with me, yani ni kama familia yangu ya pili, they were with me all the way, na nawashukuru sana.
Asante sana, mimi nikutakie masomo mema na safari njema pia.
Asante.
Asante sana mtazamaji wa Gel TV kutokea hapa katika jengo hili la uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, ambapo siku ya leo kundi la wanafunzi linaondoka kuelekea India, nikiwa mbele ya wanasayansi. Hii ni Gel TV, Daniel Mgoma.